Ina bezi kwenye makundi mawili tu. Nisipozungumza habari ya familia, nitazungumza habari ya kanisa, kwa sababu siku zote nakwambia huwezi kutenganisha kanisa na familia, maana familia ndiyo inayozaa kanisa. Kwa hiyo ili tuwe na makanisa yaliyo sawasawa, yanapaswa yatokane na familia zilizo sawa. Haleluya! Tukiwa na familia zilizosambaratika, hatutakuwa na makanisa, tutakuwa na mkusanyiko wa mashabiki wa Ukristo. Maana kuna tofauti ya Mkristo na shabiki wa Ukristo. Na kama mnavyojua, mashabiki wakati mwingine wana nguvu kuliko wachezaji. Nilizungumza jana juzi hapa habari za Simba na Yanga. Wangapi ni mashabiki wa Simba na Yanga? Punga mkono. Yaani sio kwa Tanzania ni ngumu kukwepa Simba na Yanga. Hata sisi ambao tumeokoka sana tumeacha mambo ya mipira, lakini kwa mbali kwa mbali kuna katimu kakifungwa unaumia kwa mbali. Wakisema wewe unashabiki, sasa mimi tangu nimeokoka nimefuta kabisa mambo ya michezo, nimefuta. Lakini kwa mbali unajikuta tu ukisikia Simba imeshinda hufurahi, lakini angalau unatabasamu kwa mbali. Yaani hizi timu zimeshatukamata. Timu ngapi? Mbili, Simba na Yanga. Kwa hiyo hapo ulipo si ajabu tu umekaa karibu na shabiki wa timu fulani, hawezi kukuambia, lakini kiukweli tukikupima kwenye maabara lazima tukute kirusi aidha cha Simba au cha Yanga. Na jirani yako amekwambia anapenda timu gani? Na imani wale wa Yanga hawezi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Simba ndio wako kiherehere kweli. Ndio utasikia mimi mnyama, mimi mnyama. Haya bwana. Kwa hiyo ukiangalia mashabiki wana nguvu kuliko wachezaji wenyewe. Wachezaji wa Simba na Yanga wakifungana wanapeana mikono, wanasema hawa mmetuweza, tutakutana mwakani, wanasalimiana vijiweni, wanakunywa kahawa pamoja, wako pamoja, lakini sio mashabiki. Mchezaji anafungwa, anapanda basi, anaenda hoteli kula kuku, supu. Shabiki Kahama analala na njaa. Yaani anasema timu yetu imefungwa, hata chakula hakishuki. Wengine hata barabarani hawajitokezi, anajifungia ndani. Sasa unajiuliza, waliofungwa wanakula kuku, wewe shabiki unalala na njaa. Wakati mwingine ushabiki mwingine ni kama kuna kapepo kwa mbali, kwa sababu haiwezekani mtu anafungwa Uingereza, Kahama mtu analala na njaa, wakati hawakujui, kadi huna, hujawahi kuchangia chochote, lakini tu kwa sababu tu mtu kafungwa, yani na wewe unalala na njaa hapa. Huwezi kuongea na watu, mke wako akikusemesha makofi, vitoto vikikuongelesha mateke, yani imefungwa Uingereza unalala na njaa. Ushabiki ulivyo na nguvu, ushabiki una nguvu. Sasa mashabiki wa Ukristo wakati mwingine wana nguvu kuliko Ukristo wenyewe, yani kuliko Wakristo wenyewe. Ndio shida iliyopo. Kwa hiyo kama tutakuwa na familia ambazo zimeharibika, lakini makanisani wanajaa, hao.
Kristo watakuwa mashabiki wa Ukristo. Na mashabiki wa Ukristo, kama nilivyokuambia, wana nguvu kuliko Wakristo wenyewe. Ndio maana mashabiki wako tayari wakati mwingine hata kupigana ngumi. Ndio maana nilikwambia kuna baadhi ya makanisa unakuta ngumi zinapigwa kanisani. Wameanzia keyboard, mixer, vyombo, sijui sisi hatumtaki mchungaji huyu, mara sisi tunamtaka yule, mchungaji wetu hahami. Unajua Wakristo wakiletewa mchungaji wanampokea, wanafikiri ni wa kwao, wakati hawakumsomesha. Ameletwa hapo tu awahudumie. Wakimpenda hawataki ahame, wakisikia na hama wanaandamana, tayari unakuta ngumi. Kuna kanisa moja lori lilipokuja kumchukua mchungaji likachomwa moto. Alafu unajiuliza, hawa watu wanaochoma lori la kanisa bado Jumapili wamo kanisani, wanalembwa macho kawa na ndegedege. Unajiuliza wanamlembulia nani wapagani wastaarabu hawa? Wamo kanisani, wako tayari kupigana, wako tayari kufanya vitu vya ajabu, alafu na wao wanakuambia tunamtetea Yesu. Mnatuonea, haiwezekani. Wewe ni mpagani mstaarabu uliye kanisani, sio Mkristo. Mkristo ni yule aliyekutana na Kristo akamkristua. Ukikutana na Kristo lazima akukristue, ukristuliwe. Muulize jirani yako, umekristuliwa? Kwa sababu kazi ya Kristo ni kukristua zile tabia zote za kizamani, zile tabia za kipagani, yale mangumi na mateke na matusi lazima yakristuliwe. Ukiona mtu anapigana ngumi, huyo sio Mkristo, ni shabiki wa Ukristo. Amen. Ndio maana mimi nashangaa, niliwaambia juzi hapo, yaani kama wewe uko tayari ngumi kupigwa, hizo ngumi umezitoa wapi? Sasa nilisema wengine wanapiga mpaka mke, piga ngumi, lakini kanisani hakosi. Na wamama mnaficha, hamsemi kwamba mchungaji, samahani, mwanzishe hapa mashindano, bondia munaye, mume wangu ni bondia kule nyumbani anapiga na ngumi hazina refari. Kwa nini msianzishe mashindano na kiingilio? Mume wangu ni bondia, mnawatunzia siri, tunawasalimia za nyumbani, salama mchungaji, salama. Kumbe bondia amekufanya target la mazoezi. Na watu wanaopiga wake zao makanisani tunao. Tena bahati mbaya wengine na vyeo wamepewa. Huna hata aibu. Unakuwaje mzee wa kanisa unatwanga mke wako mangumi? Unakuwaje na wewe? Ingawa nilisema pia haimaanishi kwamba kuna wanaume hawapigwi. Wako wanaume wanatwangwa ngumi na wake zao. Kuna wamama wababe, msiwaone. Kwa hiyo ukiona unapigana mangumi, wewe sio Mkristo, ni shabiki wa Ukristo. Kwa sababu Wakristo hawapigani. Wakristo vita yao wanapigana kwa magoti na maombi. Hiyo ndio vita yao. Vita yao sio ya mapanga. Ndio maana Ukristo ni tofauti na dini zingine. Huu fonda wake anaitwa Bwana wa amani. Mahali popote wao ni watu wa amani. Mkiona Mkristo anapigana, huyo msitupakazie, sio wa kwetu. Maana kwenye msafara wa nani hii na nani hii wamo. Amen. Msafara wa nini?
Na mnavyojua kuongezea maneno, mimi nilimaanisha kwenye msafara wa walimu na wanafunzi hawakosekani. Amen. Kwa hiyo mkiona wako watu wako tofauti, msiseme Wakristo wanapigana. Hapana, huyo ni nani hii kwenye msafara wa nani hii, hawakosekani. Kwa hiyo maana yetu ni nini? Tunapohubiri mahubiri kama haya, tunatafuta watu wafanyeje? Tunatamani maisha fulani ambayo yawezekana hatuyaoni ndani yako, tunatamani yatokee. Ukisoma kitabu kile cha Yeremia, wale waliokuja na Biblia, kitabu cha Yeremia, wanaoandika unaweza ukaandika mlango ule wa kwanza mstari wa 4. Yeremia mlango wa kwanza mstari 4 na wa 5. Lakini pia unaandika mlango wa pili mstari ule wa 21 mpaka huko utakapojikuta umechoka kusoma, lakini unaanzia mstari wa 21. Mlango wa kwanza Yeremia mstari ule wa 4 wa 5 anasema hivi: neno la Bwana lilinijia kusema, kabla kuumba katika tumbo jua, na kabla haujatoka nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mlango ule wa pili mstari wa 21 anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka basi kuwa mche usiofaa wa mwitu machoni. Ana ujapo jiosha kwa magadi, jipaka sabuni nyingi, uovu wako umeandikwa mbele zangu, asema Bwana Mungu. Hii mistari, mlango ule wa 4 mstari wa kwanza wa 4 na wa 5, na huu mlango wa pili mstari huo wa 21 mpaka pale 22. Ukisoma hii mistari kuna kitu ambacho Mungu anakishangaa, na tunapohubiri tunatamani uwe mtu fulani, kwa sababu ukisoma hii mistari Mungu anamwambia Yeremia wakati sasa Mungu anasema kabla hujawekwa kwenye tumbo la mama yako nalifanyaje? Nalikujua. Sasa unauliza swali, alimjua wapi wakati alikuwa bado hajatokea? Sasa kumbe kuna kitu fulani ambacho nataka ukijue, kwamba wanadamu kabla hatujatokea katika mwili huu, maana yake tulikuwepo katika ulimwengu wa roho. Maana yake tulikuwepo mahali fulani. Maana yake Mungu alitujua katika ulimwengu huu. Muulize jirani yako una miaka mingapi? Akikutajia muulize ya kuishi wapi, kwa sababu huyo unayemuona alikuweko mahali fulani. Hivi kule uliishi miaka mingapi mpaka ukatokea kwenye ulimwengu huu? Maana yake Alikujua, alikuandaa, alikuandalia mema na kazi za ndani. Maana haya maneno sio ya Yeremia peke yake, haya maneno ni yetu wote, kwamba Mungu alishatujua. Tulikuweko mahali fulani, tulikuweko mahali fulani katika ulimwengu wa roho ambao tulikuwa tumetakaswa, tulitakaswa, tulioshwa, tulikuwa watu watakatifu, hatukuwa.